Katika sera na mipango, na umesikia hoja za wanawake zimeletwa na mwenyekiti wa UWT hapa. Of course wanawake wana mengi, na siku hizi mipango mingi ikipangwa lazima ujumuishe, you have to consider swala la gender, especially wanawake. Kwenye hili, kwenye sera na mipango, mna mipango gani kwa masuala ya wanawake?
Katika maandalizi ya sera yoyote huwa kuna maeneo yale ambayo ni maeneo mtambuka, yani cross cutting issues, na moja ya maeneo hayo ni masuala ya jinsia na mengine pamoja na kama masuala ya mazingira ambayo yanaathiri au yanahusisha jamii yote kwa ujumla. Ni kutengeneza ajira pia na kuangalia ushiriki wa vijana na wanawake. Kwa hiyo kwenye eneo hili sana sana tunaangalia namna ya kuhakikisha kuwasaidia vijana na wanawake kurudi shambani. Kwanza niseme tu kwamba vijana wengi huwa hawapendelei sana shughuli za kilimo. Kama mlivyomsikia Mheshimiwa Waziri alisema kilimo kina changamoto nyingi, lakini huko future ya uchumi ni kilimo. Kwa hiyo sasa kwenye eneo hilo vijana tunaweka mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba wakione kilimo kwamba ni fursa. Na hapa kilimo tunaongelea vijana na wanawake. Sasa hapa kwenye eneo hili tunalenga kuangalia uendelezaji wa mashamba makubwa. Mashamba makubwa, yapo mashamba makubwa ya pamoja, lakini yapo mashamba makubwa ambayo yanamilikiwa na wakulima wakubwa. Sasa lile linaweza kuwa shamba moja linakuwa na hekta hata 3,000, lakini ni la mtu mmoja. Sasa haya tunayosema mashamba makubwa ya pamoja ambayo ndio sasa hivi tunatekeleza kupitia programu ya BBT, ni shamba kubwa, lakini mle ndani kuna blocks ambazo blocks zile ni za mtu mmoja mmoja, kama shamba ambalo sasa hivi tumewapa vijana pale Chinangali, wameshalima shamba ekari 600 ambapo wamepanda alizeti, lakini pale ndani kila mmoja ana ploti yake.
Good morning.
Habari za asubuhi.